Shalom, shalom wana wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana watumishi wa Mungu popote pale mlipo mnaoendelea kuunga mkono huduma hii ya uamsho wa kanisa takatifu la Mungu, huduma hii ya kanisa takatifu la Mungu. Mungu awabariki sana na Bwana awalipe maradufu. Mnaendelea kutamani kuona kwamba huduma hii inawafikia watu wengi zaidi. Natamani muone watu wengi sana wanafikiwa na injili hii ya utakatifu popote pale mlipo. Bwana awabariki, kwa sababu tunajua injili ina vita vikali sana. Hakuna wakala yote wa shetani anayependa watu waijue kweli hata mmoja. Mawakala wote wanatamani hata wanaosubutu kusema ukweli wazimwe na ikiwezekana wauliwe kabisa. Hakuna anayependa tena, anapenda hata klipu ikiwezekana zisambazwe, ila klipu zenye vibonzo, klipu zenye vichekesho ndo zisambazwe. Hapendi kuona angalau hata kuna chembe fulani ya ukweli inahubiriwa, lakini kwa sababu njia yenyewe ni nyembamba, ni nyembamba mno na imesongwa sana, waionani wachache. Kitabu cha Mathayo 13, cha Luka 13 na ule mstari wa 24, Biblia inasema jitahidini kuingia, kwa sababu wengi watataka wasiweze. Wengi watasubutu, watatamani sana kuokoka, watatamani sana na wataokoka, lakini njia hii hawataweza kwa sababu ni njia ngumu. Inahitaji watu waliojikana, watu waliojidhabihu, walio tayari kwa lolote, potelea mbali. Hao wataipita hii njia. Haleluya! Leo Bwana amenipa tena neema nikujie na ujumbe huu. Tamani maziwa yasiyogoshiwa ili uweze kukua ndani ya wokovu. Tamani maziwa yasiyogoshiwa ili uweze kukua ndani ya wokovu. Mwana wa Mungu, kwa nini tunasema uweze kukua ndani ya wokovu? Wokovu ni hatua. Wokovu ni hatua. Na wokovu una hatua. Mtu anatakiwa akue. Mtu anatakiwa akue kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama vile mtoto anavyozaliwa na kukua, ndivyo ulivyo wokovu. Kwamba wokovu lazima ukue. Lazima na uwezo ukakua bila kula, bila kulishwa. Uwezo ukakua. Kwa hiyo shida ni kwamba watu wameupokea wokovu tofauti na neno linavyosema wokovu. Kwanza wokovu, nikwambie tu fika kwamba wokovu tunaokoka kila siku. Hakuna wokovu wa kudumu kwamba mimi nimeokoka. No, tunaokoka kila siku. Kwa sababu atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hata unaona watu wameokoka hawa, bado atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndio maana wewe mtumishi kwa unasema hivi, mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Umeokoka mbona bado na magomvi? Umeokoka mbona bado mtukanaji wewe? Umeokoka mbona bado ueleweki? Mimi nimeokoka nasali Assemblies fulani. Mbona umeokoka bado unabondwa na magonjwa? Umeokoka nini wewe? Tunaokoka kila siku. Hebu sikiliza. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ile ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na kila na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Haleluya, wana wa Mungu. Hey, angalia alichokisema hapo. Kumbe wokovu kuna kuzaliwa, kuna kukua, kumbe kuna pia hata kufa, kuna kudumaa. Kuna watu wanaitwa wameokoka lakini wamedumaa kwenye wokovu, hawajakuwa. Kumbe wokovu kuna kukua. Anasema kama watoto yatamani watoto. Sikiliza, watoto wanafanya nini? Watoto wananyonya maziwa yanayotoka fresh kwa mama, maziwa ambayo hayajaongezewa kitu chochote, hajawekewa kiburudisho chochote, hajawekewa kemikali yoyote, yanakuwa ni fresh kutoka kwa mama yake. Bibi inatufananisha sisi tuwe kama watoto Mtoto kikosa nyonyo ya mama analia, mama, anapiga kelele. Sasa Biblia inatuambia kama watoto na sisi tutamani. Sikiliza, hii injili ya utakatifu usipoitamani uipati, kwa sababu hii injili hii haivutii. Haivutii katika masikio. Ni injili inayokorokota, inachoma. Inachoma mpaka ukiipata unasema I say, hivi nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Yani haivutii. In short, sio nzuri. Haivutii kwa masikio. Bwana asifiwe. Mimi nasema kama watoto yatamanini maziwa ya roho, maziwa yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu. Mtoto mdogo huwa anakunywa maziwa moja kwa moja kutoka kwa mama. Lakini kwa sababu ya mabadiliko na nyakati zopo, tunaona hata vitoto vidogo leo havinyonyi maziwa kwa mama. Vinapewa maziwa kwenye makopo, maziwa yaliyosindikwa, maziwa ovyo ovyo. Ndio maana unakuta vitoto vingine na leo havina akili na vyenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nao hawanyonyi ile antibody, wapate antibodies kutoka kwa mama zao. Sema amen. Ndo tandawazi unapoenda, wamama hataki kunyonyesha, wanaogopa maziwa yao yatalala. Kwa hiyo hali imekuwa hivyo, tunakoelekea ni kugumu. Hebu tuache, turudi kwenye msingi wetu. Msingi wetu kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu. Sema amen. Sasa sikiliza, kugoshiwa ni nini? Ni kuongezewa, ni ubandia. Sasa hili neno siyogoshiwa ni neno gani? Ni neno original kutoka kwa Mungu mwenyewe alilolisema kupitia neno lake ambalo ni Biblia Takatifu. Neno lilogoshiwa ni neno lilogoshiwa lile linaonekana kama neno la Mungu. Paulo anasema inaonekana mmejitungia kama desturi zenu za ibada. Yaani ni neno ambalo linaonekana kama ni neno la Mungu na inaitwa Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hiyo mnayofundisha hiyo ni injili ya uongo. Sema amen. Ndio maana anasema neno lilogoshiwa. Sikiza, anasema ondoeni basi uovu wote, hila yote, unafiki, usuda, masingizio. Bila maziwa ya akili. Ndio maana anasema tamanini maziwa ya akili. Kwa bila maziwa ya akili. Tena yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa. Kwanza anasema mpate kukulia wokovu, tamanini maziwa. Hebu nirudie ule mstari. Anasema basi wekeni mbali uovu wote, hila yote, unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Kwa nini anaitwa maziwa ya akili? Sikiliza, shetani kazi yake kubwa ni kuharibu fikra. Biblia inasema ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hawa wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili. Kazi ya shetani ni kupofusha fikra, anapofusha fikra, anawadunga watu sindano, wanapotea, wanapoteza madoma waliko. Yaani sawa na watekaji wanavyoteka watu, wakisha kuteka wanakupiga sindano, wakishakupiga sindano unasahau ulikotoka. Shetani kazi yake anaharibu fikra za watu, lakini lengo lao isiwazukie nuru ya injili, wasije watu wakaamini. Na ndio kila anayesubutu kusema kweli anapambana, shetani anapambana, kuzimu inapambana ili mzimishe. Sema amen. Na watu wa staili hiyo shetani hataki watu waunge mkono. Ukiona unaunga mkono injili ya kweli, sio wewe, ni Bwana. Ndio maana ukaona wote wanaotusapoti eza kwa fedha zao, kwa maombi yao, sio wao, ni Bwana. Kwa sababu injili hii za utakatifu, wote wanaohubiri injili za utakatifu, za uamsho, za kuamsha watu watoke kwenye udunia, watoke kwenye udini, dini hizi ambazo zimewafunga watu, wanaonekana wameokoka ili hala hawajaokoka. Ukiona wanasapotiwa, sio wao, ni Bwana. Yaani ukiona umependa injili, sio wewe, ni Bwana ndio anayekuambia kwako ni huku, sampuli yako sio hii. Sema amen. Yatamanini maziwa nini? Ya akili. Kwa sababu shetani anapambana na akili za watu. Shetani kazi yake ni kutia giza akili za watu isiwazukie nuru ya injili, wasije wakaokoka. Ndio maana analeta kitu kinachoitwa bandia. Analeta injili bandia, analeta makanisa bandia. Yanaonekana makanisa mazuri, na wanaimba vizuri, utafikiri wanaenda mbinguni, lakini sio. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ameleta injili ambazo zinavutia kwa masikio, injili ambazo hata Yesu hakuhubiri, injili za baraka, injili za mafanikio, injili za kuwa mkuu na jinsi ya kuwa mkuu, jinsi ya kumiliki, jinsi ya kuonekana bora Tanzania, jinsi ya kuwa kama Yusufu. Wafikiri Yusufu mwenyewe aliomba? Yusufu aliomba kuwa vile? Yusufu aliomba kuwa vile? Msikiliza, injili zinazohubiriwa ambazo watu wanapambana, naomba niwe mkuu, Naomba na mimi nimiliki Tanzania. Naomba, yani mnaombaomba kuwa wakuu, jinsi ya kumiliki, jinsi injili ambazo Yesu hakuhubiri. Sikiliza, Yesu wakati makutano amemwendea, alianza kuambia kinagaubaga kwamba mtu yoyote kitaka kunifuata mimi, kasome Luka sura 14 kuanzia mstari wa 25, amchukii baba yake, mama yake, mke wake, mume wake na hata nafsi yake, anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Injili ni kwamba kabla hujaingia kanisani unaambiwa ukweli, sio njoo kwa Yesu utabarikiwa. Yani tunaingia kwa Yesu kupata waume, kupata wake, tunaingia kwa Yesu kupata baraka, kupata utajiri. Mwana wa Mungu baraka zinamfuata. Mwana wa Mungu baraka zinamfuata. Baraka hizi zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaposikia ni lazima baraka zikufuate. Nenda kasome kutoka Kumbukumbu la Torati sura 28. Unaposikia zinakufuata, zinakutafuta zenyewe. Na laana zinakufuata pia unapokataa, zinakutafuta na kukupata. Laana zinakujia usiposikiza, yani zitakutafuta uliko, hata kama umesafiri umeenda Marekani, hata kama uko India, uko China, zitakutafuta na kukupata. Kwa sababu ni amri Bwana amesema, zitakujia na kukupata laana hizi zote. Utakuwa na uoga na wasiwasi na kukemewa. Leo unakuwa ni mtu wa kukemewa tu, kila unaposhika hapashikiki. Kila kitu kinakukemea, wanyama wanakukemea. Kitanda kinakukemea, ukilala kilaliki unaumwa. Vyakula vinakukemea, kila viliki, kila kitu kinakukemea na unakuwa na hofu na uoga. Hebu tupige hatua. Mwana wa Mungu nisikilize. Biblia ndo sosi halisi ya sisi kulisikia neno la Mungu, na sio mapokeo, na sio maneno yanayoletwa na mitume na manabii hawa wanaoitwa mitume na manabii ambao hawataki kuhubiri kweli ya Mungu, bali wamekuja kufanya biashara, wamekuja kuuza vitu na wanauza. Sio hao tu, wako wachungaji, wako wainjilisti ambao na wenyewe hawauzi vitu, hawauzi watu vitu, ila wamewafunga kwenye udini. Wamewafunga, siangalie injili hiyo, acheni, sisi tumeokoka, tunakwenda mbinguni. Tunakwenda mbingu ya wapi mpendwa? Mbingu ya wapi? Mbingu ya wapi bila neno? Bila kulifuata neno, mbingu ya wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwana wa Mungu, Paulo aliwahi kufananisha, yeye Paulo alisema chakula kigumu ni cha watu wazima. Na akasema mnakunywa maziwa, mtu apendaye maziwa hajui neno la haki. Ni Kiswahili kile kile yule alisema chakula maziwa yaliyogoshiwa na yasiyogoshiwa, chakula kigumu na chakula laini. Ni kile kile ambacho watu yani hawataki vigumu, hawataki kuambia ukweli, hawataki toka kwenye hiyo njia, fanya hivi, hawataki, wanataka waendelee kung'ang'ania waishi kwenye njia ambayo sio nzuri. Mwana wa Mungu nisikilize. Injili ni uwezo wa Mungu leta wokovu. Ukiona unahubiriwa mahali, unakaa mahali, hakuna maendeleo ya kiroho, uonywi, uongozwi, uambiwi habari ya utakatifu wa mwili, roho na nafsi. Hilo kanisa kimbia haraka. Mwili, roho na nafsi yako. Na kuambia hilo kanisa kimbia haraka. Ni sinagogi la shetani. Na pajua ukaapo. Hapo akaapo shetani. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani alipouawa Antipa shahidi yangu. Hapo akaapo shetani. Najua ukaapo. Kwa hiyo ukiona unakaa hapo hakuna, yani mnahubiria tu baraka, wakati wa kupokea, wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuwa mkuu, namna ya kuwa mkuu, namna ya kumiliki, namna ya kutawala, namna ya kushinda. Yani mna mataito mazuri yanavutia vutia. Badilika. Tamani maziwa yasiyogoshiwa. Tamani haya maziwa. Tamani haya maziwa yasiyogoshiwa ili upate kuukulia wokovu. Hautakuwa wokovu kama unaendelea kupokea neno hilo. Neno ambalo limegoshiwa, neno la kuvutia, linalokubembeleza, uendelee kuishi katika dunia, uendelee kuipenda dunia na vitu vyake, hautaweza kushinda. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu. Amen.